Mambo ni moto, lakini kwa sasa hivi kila mmoja anaangalia upande wa chama alichopo. Sasa hivi katika maandalizi makubwa kabisa ya kuelekea kwenye uchaguzi wa mwaka 2025, free and fair election, uchaguzi huru, uchaguzi wa haki ambao utafanyika mwaka 2025, pengine tutakapoweza kupata nafasi ya kujaliwa pumzi na afya njema. Lakini yote kwa yote, nafikiri kwa sasa hivi mkanganyiko uliopo kwa chama cha Chadema ni nani atakayekuwa kiongozi ambaye atakuwa perspective kabisa kuweza kuwa katika sehemu ya kuweka idara ya kuwa kiongozi kwa kuweza kubobea kwenye idara ya upande ambao utakuwa ni ufunguzi wa kiongozi atakayekuwa kama mgombea urais kwa tiketi ya chama cha Chadema. Je, unahisi atakuwa ni Lissu kama kawaida na kama vile ambavyo aliweza kuzungumza ama ni Freeman Mbowe? Kwa sababu nakwambia hivyo kwa sababu tayari kumesha anza kuwa na mvutano mvutano katika uteuzi. Je, ni nani aweze kuingia katika kinyang'anyiro hicho cha kuwa kiongozi ambaye atakayekuwa katika uwakilishi huo wa kuwa mgombea urais kwa tiketi ya chama Chadema? Kila mmoja amekuwa na maoni yake kwa kiongozi gani ambaye anastahili. Kuna wengine wanataka Freeman Mbowe, lakini pia kuna wengine pia wanamsuggest Tundu Antipas Lissu. Je, kwa upande wako wewe suggestion inaenda kwa upande gani? Je, ni kwa Lissu ama ni kwa Freeman Mbowe? Nafikiri tukutane kwenye comment. Hii ni Hatuboy Media once again.